Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Yes, sisi wajibu wetu ni kuletea yale mastori ambayo yanakuwa yametrend na kuhakikisha tunakufahamisha ewe mshabiki wetu ili uendelee kuenjoy na kuburudika kabisa, maana ili uburudike ni lazima uenjoy kwa kupata mastori hatari matamu ili upate kuenjoy kabisa. Yes, katika story ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na mwanamuziki kutokea huko nchini Nigeria, Davido, msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la muziki. Ukimzungumzia Davido, so hakuna mtu ambaye hamfahamu msanii huyu. Ni msanii ambaye ameweza kujipatia mashabiki wengi sana Tanzania, Afrika nzima, na sio Afrika tu, yani duniani, yani kutokana na kiwango chake cha muziki ambacho anajua kufanya. Ni mtunzi wa mashairi lakini pia ni mwimbaji mzuri katika kazi ya muziki. So Davido bwana ameamua kumpa shabiki yake ambaye anamsupport sana katika kazi zake za muziki, ameamua kumpa zawadi ya milioni 15 ili aweze kuenjoy katika sikukuu. Huyu ni shabiki kinda kinda ambaye anamkubali sana Davido na ni mtu ambaye anamfuatilia sana katika kazi zake ambazo anazifanya katika game la muziki. So Davido baada ya kuona umuhimu wa shabiki huyu kaamua kumgea kabisa milioni 15. Ukizungumzia milioni 15 ni pesa nyingi sana, sio pesa ndogo, ni pesa nyingi mno. So Davido ameamua kumpa tu kama zawadi ili aweze kuenjoy wakati wa Christmas, wakati wa sikukuu, ili aweze kula raha, aweze kuenjoy. Milioni 15 ni pesa nyingi sana ambazo mtu unaweza kununua hata kiufupi, unaweza kununua hata gari ambalo ni used, lakini hata vitu vingine pia ni pesa nyingi sana ambayo ameweza kuitoa kwa shabiki yake ambaye anamkubali sana katika upande wa game la muziki. So Davido akaona sio vema kabisa, akifanya hivyo atakuwa amefanya kitu cha maana sana, akaona mpatie mkwanja huu mrefu kabisa shabiki yake ambaye anafuatilia sana katika game la muziki, anayemfuatilia sana na kumpa support kwenye muziki, kaamua kumpa zawadi hiyo ili apate kuenjoy katika maisha yake. Yes, hii ndio story ambayo imetufikia katika siku hii ya leo, tukaona ngoja tukusogezee ili upate kuenjoy mambo ambayo ameweza kuyafanya Davido, msanii maarufu kabisa kutokea huko nchini Nigeria ambaye ana trend na anafanya vizuri na anakubalika sana katika game la muziki kidunia. Huwezi ukasema Afrika tu, bali huyu ni msanii ambaye anakubalika kidunia, maana hata Marekani huko ni msanii ambaye huyu amekuwa akienda kufanya show kabambe kabisa, kuperform kwenye mastage. Wanamfahamu wengi, wazungu wanamfahamu kutokana na kitu chake ambacho cha ziada ambacho anacho Davido. So Davido ndo ameamua kufanya hivyo. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali anyway, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu wakati wote na muda wote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.